Mtazamaji, bado tupo katika maonyesho ya 46 ya kimataifa ya biashara, na kama unavyojua katika suala la uwekezaji na biashara, sekta ya fedha ni sekta muhimu sana. Basi na leo tumetembelea banda la Benki Kuu ya Tanzania BOT. Yote kwa yote ni katika kujua huduma zipi wamekuwa wakizitoa hasa hasa katika maonyesho haya ya 46 ya biashara ya kimataifa ya Sabasaba. Ambatana nami mwanzo hadi mwisho kujua yale yote ambayo yanajiri katika banda hili la Benki Kuu ya Tanzania.
Naitwa Vicky Msina, ni kaimu meneja idara ya uhusiano wa umma na itifaki Benki Kuu. Sisi Benki Kuu ya Tanzania tumeshiriki katika maonyesho haya ya 46 ya kimataifa ya biashara yanayoendelea katika viwanja hivi vya Sabasaba Kilwa Road, tukiwa na lengo la kuwaelimisha wananchi wazawa na wageni wanaotembelea katika banda letu kutoka nchi mbalimbali waweze kuona ni namna gani Tanzania kupitia Benki Kuu imejizatiti kuweka sera za fedha ambazo ni imara na madhubuti, ambazo zitawezesha wananchi na wageni ambao ni wawekezaji kuja kuwekeza hapa nchini. Ikiwa kazi yetu mojawapo kubwa ni kuishauri serikali kuhusu masuala yote ya uchumi na sera ya fedha, tunahakikisha kwamba tunakuwa na zile sera ambazo ni madhubuti na imara za kuwezesha uwekezaji ukawa endelevu. Mbali ya hapo, Benki Kuu inasimamia sekta zote za fedha. Kwa hiyo tunahakikisha mabenki yetu wakati wote yako thabiti, imara na kunakuwa na ukwasi wa kutosha kwa ajili ya kuweza kufanya biashara mbalimbali. Vile vile mifumo ya malipo ambayo tunaisimamia sisi kama Benki Kuu, tunahakikisha kwamba iko imara na inakuwa ya haraka, ili pale ambapo inatokea labda wawekezaji wamekuja kutaka kufanya biashara au wanataka kuwekeza, wanapotaka kufanya miamala yao mbalimbali kutoka nchi moja kwenda nyingine, mifumo hiyo ambayo inasimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania wakati wote inaweza kufanya ile miamala ikafanyika kwa wakati sahihi na ikiwa salama bila kuleta mkanganyiko wowote. Kwa hiyo tunawasihi wananchi watembelee kwa wingi katika banda hili, watajifunza mbalimbali yanahusu sekta ya fedha katika masuala yote ya uchumi na sera ya fedha, na kuona namna gani Benki Kuu inawezesha kuwekeza mazingira sahihi na salama ya uwekezaji na wa uchumi hapa nchini.